Hapa na mashabiki wa Da Young Africa ambao po leo wamejitokeza kufanya mtanange wao mkubwa kabisa mapema kabla ile dabi yetu kubwa kabisa ya baadaye jioni. Kaka, inakuwaje?
Ah, mambo safi.
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Kinyonge lakini au maana tumeona jambo kidogo, kuna jambo limeonyonyesha hapa, goli 4 zimeingia kwenu, ina maana na kaka zenu pia baadaye pia itakuwa haya kama ya hapa au mpira dakika 90.
Hapana, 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 tupo kinyonge. Hapana, hapana. Hapana, hapana, mpira dakika 90 na bado tunapambana, tunaweza kupata matokeo.
Inawezekana mkapata matokeo.
Inawezekana kabisa kwa sababu tutangulia 3-0, tumerudisha 2, wameongeza 1, lakini tuna uwezo wa kurudisha na tuwashinda.
Wametamba kweli kweli, wamesema bwana goli 8 zinaingia siku ya leo kwenu nyinyi, goli 8 zinaingia. Hawana imani na kipa wenu au nyinyi mnaonekana kama mmetepweta kidogo?
Hapana, hapana, tuna golikipa mzuri na anafanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri, tuna imani tunaibuka na ushindi katika mechi ya leo.
Maana kuna mmoja akasema bwana kipa tumeshampenyezea fungu letu, kwa hiyo tushamwambia afanye majambo yake. Kipa ni kweli?
Hapana, sio kweli.
Kuna majambo unaachiachia kwa makusudi?
Hapana, niko vizuri, yani na uhakika tutashinda mechi hii.
Kwa hiyo una hakika mtashinda mechi hii na hakuna kitakachoingia tena kwako.
Hakuna itakachoingia tena, nina uhakika 100%.
Una hakika 100%. Kwa sababu inasemekana kinachotokea hapa ndio kitakachotokea baadaye.
Ndio.
Na wewe kama mwananchi kweli unatakiwa utetee kweli. Sasa manne mzee, kipindi cha kwanza manne mzee, mengi mzee wangu. Unahisi uzembe ulikuwa kwako kwa nani?
Hapana, uzembe ilikuwa kwa mabeki, forward wanashambulia ila kukaba wakabi, si unajua. Nafikia mahali na mimi nashambuliwa. Wakuta hapa makosa yanapotokea ndio ushindi unapokuja.
Kwa sababu kuna muda paka ukasema sauti mtailipa hii, ulikuwa na sauti gani watailipa wachezaji wako?
Kuelekeza, sauti ya kuelekeza, unaelekeza paka unachoka. Unajua. Unapoelekeza afu mtu afanye yale unaomuelekeza unaumia. Sauti yenyewe nahisi unaiona kwanza ishapotea. Ila na uhakika nitashinda na nitarudi na ushindi, na jioni tena nitafurahi zaidi ya hapa.
Kwa hiyo una hakika utashinda hapa na baadaye pia utashinda.
Uhakika yani.
Mnaziona ngapi kule Taifa nyinyi watu wa mashabiki wa Young Africa?
Yani kwa taifa pale nina uhakika goli 5. Kwa mnyama lazima aliye goli 5 yani.
Goli 5. Kuna Kibu mkandaji mzee.
Hapana kitu kama hicho. Yani nina uhakika kabisa 100% yani. Goli 5 yani wamejitahidi, wameshinda goli 2. Kwa Yanga yani na
Nani unamuona kwako atakuwa man of the match leo?
Maxi.
Max Nzengeli.
Maxi mimi namkubali sana na namuamini sana. Anapoingia uwanjani lazima nifurahi.
Kwa mfano ndo kocha hajampanga yeye, kwa maana akamwona labda ana shida fulani mazoezini, haja perform vile inavyotakiwa, itakukwaza kiasi gani?
Da, nitaumia sio kidogo.
Utaona ndo leo mchezo wa leo ushaisha.
Na uhakika kabisa hiyo siku itakuwa ndio tunapigwa na Simba.
Uwanjani leo pale utatokea kama kawaida.
Uhakika nitatokea.
Au ukimaliza hapa unaenda kupumzika kuangalia Bandomisi.
Hapana, lazima niende nikaangalie.
Lazima uende kaangalie.
Lazima.
Eh bwana, unaamini kikosi chako cha Gamondi cha safari hii au weibaki kule kipindi ambacho profesa alikuwa anafanya kazi yake ulikuwa unakiamini zaidi kile?
Yaani kwa kikosi cha sasa hivi nina uhakika nacho kuliko hata kile cha zamani.
Kwa hiyo leo kinanuka.
Kile kinanuka kama goli 5.
Goli zinaingia kabisa. Na hapa tutegemee 4 zinarudi.
Yaani zinarudi na naongeza goli 2.
Eh bwana, zinarudi zinaongeza goli 6 kwa 4.
Uhakika ni uhakika. Kwa 4 uhakika.
Eh bwana, noma sana, atakuwa mageuzi makubwa sana. Kakaangu inakuwaje?
Eh bwana fresh.
Robiwani Masaki hapa.
Eh bwana, huyu ni Robiwani Masaki ndo almaarufu.
Masaki. Ndio.
Na ni kipa peke yake au unachezaga paka ndani?
Mi kipa mbele nacheza.
Naona mkuchu kapu hapo. Noma sana bwana, tupo maeneo ya mheshimiwa nani anakaa huku? Mheshimiwa nani wa Kawe?
Gwajima.
Gwajima, tupo kwa eneo la mheshimiwa Gwajima. Bwana kakangu vipi?
Eh bwana fresh.
Shwari kabisa. Mzee wangu unafanana na Ntibazonkiza.
Shwari kabisa.
Kwa nini usiwe upande ule wa Simba?
Eh bwana
Unaonekana kama Saido vile. Ushawahi kuambiwa leo mimi ndo mtu wa kwanza?
ya.
Ushawahi kuambiwa?
Nishai kuambiwa.
Wewe ni shabiki wa Young Africa au ni mamluki tu, wewe mtu wa Simba kwa sababu huko hawajatosha umeamua kuwa.
Mimi mamluki. Mi mamluki.
Bwana jamaa amekubali kwamba yeye mamluki. Hao mamluki hao ndio hawaperform vizuri unajua.
Wanatuharibia chama.
Kwa wewe ndio umesababisha magoli yote manne yaingie ili bado chama lako.
Kwa sababu sisi ni majirani basi nitajitahidi goli zitarudi.
Mpira sio vita.
Mpira sio vita.
Umeamua tu ucheze kwa sababu labda Yanga hawakutosha ukasema.
Ya, wanga hawakutosha.
Lakini kiuhalisia wewe ni Simba mnyama.
Mimi ni Simba mnyama.
Na leo Young Africa anaenda kufa kule.
Mapema tu.
Kama anavyokufa hapa.
Ya mapema tu.
Kama anavyokufa hapa.
Hapana.
Jamaa ananikatalia kwamba hapa Afrika kule na inakufa. Yanga anakufa nani? Yanga anakufa kule.
Yanga kule anakufa.
Hapa anakufa.
Hapa pia anakufa. Hapa ashakufa.
Ashakufa 4.
Ya.
Na wewe hapo unacheza timu gani?
Hapa niko Yanga Africa.
We cha
Mimi mamluki.
Bwana huyu jamaa mamluki. Nipo na mchezaji wa Young Africa lakini ni mamluki. Bwana, hizi ni furaha tu za mashabiki wa Young Africa pamoja na Simba Sport Club, wanacheza wanakiputa mtanange mkubwa sana kandanda la mashabiki wameamua kujitolea mapema kabisa.
Twende tuangalie kipindi cha pili nini kitaendelea kutokea, kwa sababu kipindi cha kwanza Yanga wameshakufa goli 4-2, wanasema wanaenda kurudisha muda si mrefu ujao. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha. Tunasababisha Mashwishwi TV kuvamia sehemu yoyote ambayo utakapotuhitaji, tunaingia. Hatuna baya, hatuna mbambamba, ni kandanda zito kabisa, noma kabisa. Ni mashabiki wa Young Africa pamoja na Simba Sport Club wanakinukisha mapema kabisa kabla ya mechi kubwa ya dabi ya bado mambo yametaradadi, nasemekana inyeshe mvua liwake jua maeneo ya Mabwepande. Mashabiki wa Simba Sport Club na mashabiki wa Young Africa wameamua kujitolea asubuhi mapema sana, jua halijawaka lakini mvua inanyesha kweli kweli, mvua nyingi, lakini wamesema leo liwake jua, inyeshe mvua, kinanuka, tutacheza na matokeo yatapatikana. Matokeo yatapatikana na kwa mujibu wa hapa mpira unapoendelea hapa, Simba Sport Club wameshashinda goli 1 bwana, na wanasema mtu ambaye atakayeshinda leo hapa asubuhi hii kwa mashabiki wa Simba Sport Club na Young Africa ndo atakayeshinda baadaye. Kwa hiyo hii, na kuna msemo wa henga wazee wetu walikuwa wanasema nyota njema huonekana mapema. Kwa hiyo kwa mujibu huo basi nyota njema imeonekana kwa Simba Sport Club kwa sababu wameshashinda mapema sana. Tope lina tope kubwa kabisa kama unavyoona wachezaji wa Young Africa wameloa chapa chapa, wa Simba pia wameloa, wanateleza, lakini leo lolote linaweza likatokea hapa bwana. Huyo ni Nyanda. Huyo ni Nyanda Ali Salimu wa Mabwepande, huyo ni Nyanda wa Simba, anafanya majambo yake hapa. Jambo linaenda kama unavyoliona. Wamesema hatukubali, mpira ni furaha, mpira sio vita. Kwa hiyo tunacheza soka la kwenda mbele, soka la biriani, soka la kibabe. Simba Sport Club wanaongoza mchezo kwa sababu wameshashinda, na kwa position pale naona Simba Sport Club wana 60 na Young Africa wana 40. Bwana, jambo linakwenda kama unavyoliona hapa Mabwepande. Mashwishwi TV tumekuja kuweka kambi hapa. Tumesema hatupitwi na jambo. Bunju ni mbali lakini ni karibu kwenye majambo yetu. Usisahau kulike, kushare, kucomment, pia kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Mashwishwi TV Tanzania inayokuletea update zote za michezo kwa wakati unaostahili kabisa. Hatupitwi na kitu na hatuboi na hakuna tunayemboa.